Wananchi wa mtaa wa Chandarua, kata ya Mshangano, katika halmashauri ya manispaa ya Songea wametakiwa kuiheshimu na kuitunza miundombinu ya umeme ili iwe endelevu na isiwaletee madhara, kwani umeme licha ya kuwa na faida nyingi pia ni hatari kwa maisha yao. Alan Njilo, afisa mahusiano na huduma kwa wateja wa shirika la umeme TANESCO mkoani Ruvuma, akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika mtaa wa Chandarua, alikuwa na haya ya kusema.
Umeshafika, si ndio jamani? Mmeona kuna transformer tayari limeshafungwa na hatua ya transformer kufungwa ina maana kwamba muda wowote na saa yoyote umeme utafanya nini? Utawaka. Tunategemea siku mbili hizi hapa Chandarua tuje kuwasha umeme. Kwa hiyo kubwa zaidi sana ni kutunza miundombinu ambayo imekuja Chandarua huku, miundombinu ya umeme ni kuitunza kwa maana kwamba kwanza kuna wizi wa nyaya za kopa kwenye transformer hizo. Watu watafika, kuna watu watafika hapo, wanaweza wakaja wakajifanya mafundi wa TANESCO, wakaingia kwenye transformer hiyo wakaanza kufanya yao. Lakini utaratibu wa sasa hivi lazima mkimwona mtu kwenye transformer yuko pale, lazima mmuhoji, tofauti na zamani. Ni nini unafanya hapo kwenye transformer yetu? Manake transformer tukishaileta hapa ni mali ya kijiji, yani inalindwa na wanakijiji wenyewe. Manake ile ndio inayolisha umeme hapa. Ina maana ikiharibiwa kidogo, ina maana hapa tutakosa umeme. Na niwaambie tu kwa sasa hivi umeme umeshakuja hapa, hata ukikosa nusu saa umeme, yani utaona ni kero kubwa sana. Na hiyo ndio inayotupa umeme hapa. Kwa hiyo ninachowaomba sana, basi umeme umeletwa hapo kwa gharama, na kama umeletwa hapo kwa gharama, basi tujitahidi wengi tuunganishe umeme kuanzia leo, kesho, kesho kutwa, kwa sababu transformer inategemea kuwashwa kesho ama kesho kutwa, hiyo hapo. Kwa hiyo tunategemea hapa kuanzia Ijumaa watu wataanza kupata umeme, yaani wiki hii hivi, kwa watu ambao tayari washafanya wiring na wakipewa control number, kwa sababu tumeshakuja na mtu maombi tutafanya hapa hapa, kama mtu ana vitambulisho vyote. Baada ya kutoa elimu tutafanya maombi hapa hapa, watu wafanye maombi yao vizuri hapa umeme, basi kwa ajili ya kujiandaa kupata control number. Control number tukifika ofisini tutawatumia moja kwa moja, utalipia ukiwa huku Chandarua. Kwa hiyo ninashauri sana hivyo. Lakini sasa hii laini itakuwa na moto siku si nyingi, kwa hiyo itakuwa ni hatari. Sisi jamani, tumeelewana? Mwanzoni ilivyojengwa ilikuwa bado haijawekewa moto. Sasa hivi imefanya nini? Inawekewa moto. Kwa hiyo unapokata mti, unapofanya nini, lazima utoe taarifa wapi? Lazima utoe taarifa TANESCO. Tofauti na hapo, kwa kweli itakuwa ni balaa. Kwanza utasababisha watu watakosa umeme, lakini pili maisha yako yatakuwa hatarini. Kwa hiyo ninaomba hasa kukaa chini ya transformer ile, mara nyingi haturuhusu. Yaani watoto kucheza pale, kufanya nini, huwa haturuhusu. Lakini vile vile shughuli hizi ndogo ndogo za kulima, za kufanya nini, tunaziruhusu, manake pale hatulipi fidia. Kwa hiyo tunaziruhusu, zinaendelea tu kama kawaida. Mambo mengine haya ya kukata miti, ya kufanya nini, kama ukiona tu umesogea kwenye laini, toa taarifa TANESCO pale. Ukifika pale, sisi wakati tunazima hiyo laini, basi utakata mti wako, utaendelea na maisha mengine. Lakini usije ukadhubutu kukata mti pale kwenye laini wakati ina moto. Sisi wenyewe tukitaka kufanya kazi lazima tuizime. Kwa hiyo ninaombeni sana hilo. Waya ule unaotoka hivi unaushika chini huku kwenye unaushikilia nguzo ule, mara nyingi tusiushike, huwezi kujua umekaaje. Ingaje tunawekea vizuizi, lakini huwezi kujua kwa wakati huo ukoje, ama kuna waya umechubuka ama kuna nini, ukawa na shoti ukakuumiza. Kwa hiyo tunaomba vitu kama hivyo jamani, tuzingatie sana. Tuzingatie sana. Umeme ni mzuri, lakini ni hatari kama ukiufanyia mchezo.
Awali akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Deo Komesha alikuwa na haya ya kusema.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamani, tumekuja kwa swala la kusikiliza taratibu za umeme Tumelia kwa muda mrefu sana, yawi hayawi, hatimaye yamekuwa. Leo ajenda kuu kusikiliza habari za umeme. Tulikuwa tunasikia sikia tu wenzetu wanapata umeme, ipoje, inakuwaje. Tumeona umeme tayari Chandarua umeingia. Leo naona wageni wetu watatupa elimu ya umeme, itakuwaje, jinsi gani, maswali yale mnayoniuliza, hamu yenu leo yote iishe hapa. Tukitoka hapo sio unaanza tena, mwenyekiti, mimi pale sikuelewa, uelewe hapa. Au ndo wenye umeme wenyewe ndo uwaulize hawa. Kwa hiyo kila mtu awe makini, usiwe bubu hapa, uwe mwongeaji. Ukitoka hapa hamu yako yote ya umeme imeisha. Kwa maneno anasema kikao.